Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yako maneno aliambiwa sahaba Abu Dharr, aliambiwa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, la aqla katadbir, hakuna akili iliyokamilika kama kuzingatia mambo. Wenzetu neno tadbir au tadabbur, Waingereza wao wana maana pana zaidi. Wanasema ile kuzingatia kwenyewe kwa maana ya thinking inagawika sehemu tatu. Wakasema kuna insightful thinking, kuna experiential na kuna incessant. Wanasema insightful ni kule kufikiri kwa maana ya kutatua matatizo. Experiential ni kufikiri kwenye jambo ambalo unalo mkononi, na ya mwisho ni kufikiri kwa kuwaza we utafikwa na mambo mabaya tu. Kwa hivyo inakuzuia kufanya chochote, kwa sababu unajitengenezea kuwa mimi bwana, nikifanya biashara itaharibika, nikitaka kusoma Sheikh Muharram atanifukuza, nikitaka kuajiriwa. Kwa hiyo inakuzuia, unakuwa hufanyi chochote. Lakini alipokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufikiri na kuzingatia juu ya maendeleo yako kwenye dini na maendeleo yako kwenye dunia. Dini lazima iwe na maendeleo, na tafsiri nzuri ya maendeleo alisema Sayyid Omar Abdallah mwenye baraka, alisema zikiwa sawa siku zako mbili umepunjwa katika dini. Kama jana uliswali swala tano na leo umepata tano hizo hizo, anasema umepunjwa. Inataka leo uongeze japo rakaa mbili za sunna. Kila siku wewe unaongeza kitu, ndo la aqla katadbiri inakusudiwa hapo katika kujisogeza na kufanya mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yawe mazuri. Lakini kwenye dunia yako nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo kubwa la sisi kuzingatia na kujiuliza kila siku, umefanya maendeleo gani kwenye dini yako? Umefanya maendeleo gani kwenye dunia yako? Tukiweza kuwa tunajiuliza hivyo, itatusaidia kugundua kwamba sina nilichofanya, natakiwa niongeze. Na huo ndo Uislamu wa sawasawa. Kwenye kila kitu, kila siku lazima ujisogeze mbele katika kuhakikisha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yanakuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.